Na bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Idadi ya watu waliofariki dunia baada ya kuporomoka kwa jengo moja la ghorofa 16 kwenye mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam mapema jana imeongezeka, ambapo takriban watu 18 wamethibitishwa kufariki na wengine 21 wamenusurika kifo na kupelekwa hospitali ya Muhimbili mpaka kufikia mchana wa leo. Ripoti za mapema zilisema kuwa watu 45 ikiwemo wafanyakazi wa jengo hilo na watoto wa shule wa mafunzo ya dini ya Kiislamu bado hawajapatikana. Polisi wamesema kuwa wanawahoji watu wanne waliohusika na ujenzi wa jengo hilo, wakati kukiwa na jengo lingine karibu na lile lililoporomoka ambalo pia walikuwa wanasimamia shughuli za ujenzi wake, nalo linatarajiwa kuvunjwa mara baada ya taratibu kukamilika.
Vile watuhumiwa ni wale wale wanne, kwa maana ya kwamba mwenye jengo Ali Raza ameshapatikana, yupo na inaonekana kwamba ana swala la kujibu kutokana na jinsi uchunguzi unavyoenda. Kwa hiyo yuko kituoni Central anahojiwa na upekuzi. Baada ya kupekuliwa inaonekana hii gorofa ilikuwa iwe gorofa 9, sasa tunashangaa ziko kubwa zaidi. Aidha gorofa hili ambalo nalo pia liko hapa nalo linatiwa mashaka, uchunguzi unafanyika, pengine halitaendelea labda linaweza likavunjwa, tutaangalia wakati huo. Lucky Contractors Kisoki ni diwani, wewe ni diwani unaitwa Kisoki, ujisalimishe. Anaitwa diwani Kisoki, ni diwani wa Kinondoni, ajisalimishe mara moja.
Wakati huo huo, viongozi wa siasa pamoja na wataalamu mbalimbali wameendelea kueleza makosa yaliyofanyika katika taratibu za ujenzi, huku wakisisitiza utaratibu wa kuruhusu kujengwa kwa majengo hayo yapitiwe upya.
Vyuma vinavyotoka kwenye jengo vinaonyesha kabisa kwamba jengo hili halikujengwa kwa viwango vya kujengea ghorofa. Kwamba mchanga ni mwingi zaidi kuliko simenti. Slebu zake zinavunjika kwa urahisi. Hata sisi ambao sio mainjinia tunaona kabisa kwamba hapa palikuwa na matatizo. Kwa hiyo swala zima la usimamizi, watu wanaopewa majukumu ya kuweza kusimamia mambo haya, kuhakikisha kwamba viwango vinatimizwa, tuweze kutazama mchakato mzima wa michoro ya jengo hili, nani aliyoipitisha, nani amesimamia ujenzi, kampuni iliyosimamia ujenzi na hususan National Housing Corporation.
Sheria inasema kabla mkandarasi anapopata kazi ya ujenzi, kabla hajajenga anapaswa kuleta michoro OSHA, zile safety plans kwa ajili ya kuzikagua. Na anapoanza ujenzi anapaswa kutuita kwa ajili ya kuja kukagua wafanyakazi wake kama wako safi, vifaa vyake anavyotumia kama viko salama, na mazingira ya utendaji kazi ya kama yako salama. Na anaendelea kukaguliwa kila mwaka na kupewa compliance certificate mpaka pale anapokabidhi jengo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika pilikapilika za kuelekea kwenye sikukuu za Pasaka hapo kesho, wafanyabiashara pamoja na wananchi wanaokwenda kufanya manunuzi na mauzo kwenye soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameeleza kukerwa na hali mbovu ya miundombinu haswa wakati huu wa mvua. Wakiongea na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa hali ya miundombinu imesababisha kudorora kwa shughuli na mipango yao, hivyo mamlaka husika haswa halmashauri ya wilaya ya Kinondoni itazame hilo.
Hali inakuwa ni mbaya sana kwa upande wetu sisi wafanya biashara, maana kwa sababu inakuwa wateja wanakuta muda mwingine kwenye magari hawashuki, wanapitiliza, tunakosa kuuza nyama. Kwa kusema kweli, yani hali inatuathiri sana. Ushauri ambao mimi ninaotoa ambao unaweza kutusaidia wote sisi wafanyabiashara wote, sio mimi tu, kuna wengine wanauza machungwa, nyanya, umeona. Mimi nachoomba tu viongozi walishughulikie hili swala.
Kwa kweli soko limeharibika kutokana na hii mvua, panakuwa pachafu sana yani, kiasi kwamba yani hapalizishi mazingira yake. Ushauri mimi natoa kwamba ushauri wa kwamba uongozi wa soko ufanye mpango yani sehemu yani ijazwe vifusi, unaona? Yani pawe safi kwamba maji yasituame, yasisimame nini, unaona?
Kusema kweli, kwa hali ya miundombinu bado, kusema kweli soko kama soko, yani kwamba hamna, kwanza kwa ujumla hamna parking. Kila mtu anapaki anavyojua, kama wewe mwenyewe unavyoona sasa hivi. Na hali ya mvua ndo kama hivi, madimbwi mengi. Kwa hiyo mtu anapokuja huku, kusema kweli kuna watu wengine watashindwa kuja huku. Kwa maana hiyo mtu anashindwa, anaogopa kushuka kwenda kununua mchele kama hivi kwa ajili ya matope, madimbwi ya maji yapite wapi?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.